Nimebaki na samaki mkononi. Kweli nakwambia. Sasa mimi nitafanyaje mkononi?
Chakula yenyewe hata ajala kashiba.
Yaani chakula yenyewe hata sijala brother yenyewe nimejaribu chakula changu cha 3,000 yenyewe brother. Nimebaki na samaki yenyewe hapa yenyewe nilipo. Kweli. Kinawezekana brother? Ila sio biashara hapa. Yaani ila wamefanya maamuzi ambao wametokeza
Semaje? Basi kama
Yaani wafanyabiashara wadogo wadogo tunajitafutia 200 za watoto. Tuna watoto wako shuleni. Sawa, tuna mikopo ya watu. Tutalipa na nini? Na kama ni sehemu ya kwenda.
Sawa, turuhusiwi.
Wamesema haturuhusiwi, lakini hawajatuandalia nafasi. Tutaenda wapi? Tutaenda sisi wapi? Hawajatuandalia. Sisi tulichoamua hiki kitu kinatakiwa kifike mpaka kwa Samia. Ikiwezekana Samia aje atutafutie sehemu ya kwenda sisi.
Tutaenda wapi?
Hatujakataa.
Hatujakataa,
Hatujakataa. Wamesema tuweke maji ya kunawa ya moto na sabuni na maji safi. Je, naomba nikuulize kaka, hivi sasa hivi jiji la Arusha lina maji mazuri ya kunywa? Lina maji mazuri ya kunywa? Maji yanachanganyikana na chemba. Sawa, watu tunateseka na matumbo. Tunavumilia. Kwa nini wasitutengenezee maji? Wanakuja kusema ni chakula. Je, hauli kakangu chakula nyumbani wewe? Sisi kama hataki tufanye biashara, watutafutie na sisi biashara za kufanya. Kwa sababu yeye, subiri mama Asha, yeye anapokea mwisho wa mwezi. Sawa, sisi tunategemea kuuza chakula ndio tupate watoto wetu kula. Atutafute sehemu ya kwenda na atupe biashara ya kufanya.
Naitwa Mama Asha, muuza ndizi stendi. Kilichotokea leo tumefukuzwa, alafu tunanyang'anywa vitu vyetu. Wengine tunabeba vyakula, wengine wamebeba mizigo yao bila tatizo lolote. Hatujui, hawajatangaza chochote. Wamesema sisi tuweke maji ya kutiririka, sabuni na maji moto. Tumeweka, lakini bado leo wamekuja tena kutubebea na bila taarifa yoyote. Shida wanasema ugonjwa malipuko umeingia.
Kilichotokea leo, wametangaza na gari kwamba tunatakiwa tuwe na maji tiririka, tuwe na maji masafi ya kunywa na tuwe katika mazingira salama. Tumeweka vitu vyetu katika mazingira salama, tumeweka maji safi, tumeweka kila kitu salama. Wamekuja wamebeba vitu vyetu na bado wanatuambia tujiongeze. Tujiongeze na nini? Tuna kazi gani? Tuna mikopo, ni wajane, tumeachiwa familia, tuna watoto. Wanatutegemea, wanachukua vitu vyetu wanatuambia tujiongeze. Tujiongeze na nini sasa? Ni nini ambacho tutajiongeza nacho? Na kwa nini hapo chini wanafanya biashara, sisi wanatuzuia kwamba sisi ndo tutaleta huo ugonjwa tu sisi wenyewe? Mama mmoja anaitwa Zamzamu. Anaitwa Zamzamu huyo mama, hadi usiku wa manane yeye anapita stendi.
Kitu kinachoendelea hapa ni kwamba tumebebewa vyakula vyote. Na hivi vyakula vyote si ndio mtaji wetu baba. Madaftari yangu 12 yameishia kwenye wali. Cha msingi wanipe mananili yangu, chakula changu. Wanasema tujiongeze, tunajiongeza nini? Mimi simpi mtu hata 100 yangu niliyotafuta kwa jasho baba ya bure. Simpi mtu. Hivyo wamekuja wamebeba ndoo zetu zote vya chakula zote, vyakula vyote mpaka vyombo.
Jina langu naitwa Bwana Shabani, wengi hupenda kuniita Kitokololo. Kwa upande wangu mimi hapa, maoni ambayo ninavyoona sasa hivi, jambo halmashauri wanalofanya au jiji, unaona wanachofanya sio fair. Kilichokuwepo sasa hivi waharakishe ujenzi wa stendi mpya ili hii ghasia isitokee tena, kwa sababu huwezi kuchukua chakula cha mtu kwenda kukimwaga au kukitupa chakula, hizo ni kufuru zingine. Kilichokuwepo wakati wanajenga hizo stendi zao, sijui hiyo stendi mpya inayokuja, wachukue hesabu ya watu wafanyabiashara na kujua wako wangapi na kujua kule wanachoenda kufanya, kwa sababu leo watawanyanyasa hawa, kesho watajenga stendi nyingine na bado hakutakuwa na eneo la kutosha la kufanya biashara. Kweli hii stendi ni ya kuanzia sijui mwaka karibia sijui mwaka 70 iko hapa, lakini hapa sasa hivi kumeshakuwa ni mchanganyikeni. Kwa hiyo kilichokuwepo kwamba kuna swala la wamesema kuna mvua za El Nino zinakuja, kwa hiyo watu wajihadhari na nini, lakini kilichokuwepo na wao pia wawapange hao watu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.